Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, na barabara yangu ambayo kila mwaka na kwenye ilani ipo kilomita 54. Mheshimiwa Kasekenya unaijua, umeshakuja, naibu waziri umeitembelea. Nimeiombea rami na kwenye ilani ipo, leo ni mwaka wa 5. Mwaka jana mmeingiza mkatenga kama bilioni 3, lakini hakuna kilichofanyika. Basi nipeni basi na mimi, unajua Ushetu ni eneo ambalo lina uzalishaji mkubwa. Hatuna Mheshimiwa Waziri hata ile lami ya kupigia picha. Mwaka jana Mheshimiwa Naibu Waziri amenipa mita 500 tu pale Uyogo. Lakini sasa hebu nisaidieni sasa mwanze kuitengeneza angalau hata kidogo kidogo muitengee fedha. Mimi nalizika na fedha mnazonipa na ninawapongeza sana Mheshimiwa Waziri. Lakini basi hebu NITENDEENI HAKI HIZI KM 54 inayotoka hapa Kahama Nyandekwa, inapita Ukune, inaenda Kisuke Nyamilangano mpaka Uyogo pale. Basi nitendeeni angalau mwanze taratibu kuijenga kwa kiwango cha lami, kwa sababu mliahidi mwenyewe, Mheshimiwa Rais ameahidi mwenyewe, amepita pale akaiona umuhimu, na kwenye taarifa ya itifaki ya Mwenge wameiona wananchi walilalamika sana. Basi tendeeni haki angalau ianze kujengwa kidogo kidogo. Lakini pia niliomba taa za barabarani pale Nyamilangano. Mheshimiwa Waziri uliniahidi, naibu waziri uliniahidi mwaka jana, na kwenye swali langu la msingi ulisema utaweka. Nipeni basi hizo barabara pale nani taa pale Uyogo, lakini pia nipeni zile taa za barabara pale Nyamilangano, angalau wananchi wangu pia waone sasa kazi kubwa, pamoja na fedha mnazonipa na zile taa niwekeni pale barabarani. Nishukuru sana kwa barabara yangu ya kutoka Uyogo kwenda Uroa kilomita 30. Mmeipandisha na yenyewe kwenda TANROADS na imeanza kutengenezwa, lakini shida iliyoko barabara ile bado ni finyu, ni ndogo. Ninaomba sasa ipanuliwe kwa sababu wananchi wangu wanapata ajali sana katika eneo hilo. Ipanuliwe iingie kwenye kiwango cha barabara ya TANROADS. Na la mwisho ni waombe, Kahama pale kuna barabara junction ya kwenda.
Asante, asante Mheshimiwa Cherehani.
Haya Mheshimiwa.
Asante sana.